Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa msalaba bila kaburi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Sasa nilipotaja majina ya wale ndugu waliosema wanaishi makaburini, baba wa Salama alisema hao wote pia ni marehemu. Nilimuona mama Salama analia chini kwa chini. Nadhani maelezo yangu yalimkumbusha marehemu binti yake. Nilipomaliza, baba Salama aliuliza kama nina picha za ndoa. Nilimuonesha kwenye simu. Alikubali kweli ni Salama binti yake. Mama Salama yeye hakutaka kuangalia picha hizo. Baba Salama akaanza kusema, binti yangu alifariki dunia kwa ajali ya gari miaka 3 iliyopita. Katika ajali hiyo Salama alikuwa na mchumba wake anaitwa Anderson. Naye alifariki dunia. Ajali hiyo ilitokea maeneo ya Mafinga. Walikuwa wakitokea Mbeya kurudi hapa Iringa, wote walizikwa siku moja. Makaburi yao yamepakana hapa na hapa. Niliwaambia maneno ya Salama mwenyewe nilipomuuliza, Salama, ukiamka asubuhi unafanya nini? Alisema, Anderson, mimi siamkagi hata siku 7, hata mwezi, labda kama nina kitu cha kufanya kama leo nilipokuja Mwenge kununua magauni ya mama. Nikamuuliza, sasa Salama, unaishije hivyo? Au unamtegemea Anderson? Akasema tena huyo Anderson ndio afadhali hata na yeye. Alisema Anderson hamkagi kabisa, muda wote amelala. Nilimuuliza Anderson yeye anaishi wapi? Akasema makaburini pia. Nilimuuliza mnaishi nyumba moja? Akajibu kila mtu na yake ila zimepakana. Nikamuuliza wewe una nyumba yako? Akasema ndiyo. Akasema na Anderson pia ni nyumba yake. Mama wa Salama aliangua kilio cha waziwazi. Na mimi nilijisikia vibaya nikaanza kulia kama mtoto mdogo. Tulilia sana. Baba yake naye akaungana na sisi akalia. Halafu akasema lakini baada ya mazishi kuna watu wamekuwa wakija hapa kumuulizia Salama. Tumekuwa tukiwajibu kuwa alifariki tukiamini huenda wakuwa na habari. Lakini kwa simulizi yako ya leo kwamba Salama umefunga naye ndoa, hii ni mpya kabisa kwetu. Mzee Francis Kingi akaendelea kusema huyo Agnesi Sekindole aliyesema naishi makaburini ni mama mzazi wa Anderson. Amefariki dunia mwaka jana. Huyo John Muyinga ni shangazi wa Anderson. Naye ni marehemu. Huyo Christopher Dennis ndiye aliyekuwa dereva wa gari lililopata ajali. Alifariki pale pale. Maria Kitosi simjui. Hali ilikuwa mbaya sana. Vilio vilitawala nyumba nzima. Mdogo wa Salama naye alikuja na kukutana na maajabu hayo. Naye aliangusha kilio. Majirani walikuja baada ya kusikia vilio, waliposimuliwa nini kilitokea. Walishangaa sana, wengine waliungana kulia. Baadaye Baba Salama alisema kama tuna muda anaomba tupeleke makaburini ambapo atatuonesha maajabu mengine. Tulimwambia twende. Kwa hiyo tulitoka mimi, ndugu yangu, baba yake Salama na yule mzee aliyetufikisha kwa kina Salama. Tulikwenda makaburini ambako alizikwa Salama na Anderson. Kweli tulikuta makaburi yao yamepakana, yaani hapa na hapa. Lakini kaburi la Salama lilitushangaza. Nikamuuliza baba kwa nini kaburi lilikuwa vile, akasema ndiyo maana niliwaomba tuje huku. Haya ni maajabu makubwa. Kaburi lilikuwa halionekani kama ni kaburi.
Ila palikuwa na msalaba ambao ndio ulionekana dhahiri. Tofauti na kaburi la Anderson ambalo lilijionyesha wazi wazi kwamba ni kaburi na msalaba wake. Mahali alipozikwa Salama palikuwa kama hapajawahi kufanyiwa jambo lolote. Nadhani wengi mnajua mahali penye kaburi panavyokuwa hata kama halikujengewa. Nilimuuliza baba kwa nini lisijengewe hata kama halionekani mipaka yake, akasema huo msalaba unahamahama. Wakati mwingine unakuwa upande wa mashariki, wakati mwingine magharibi. Sijui mwanangu alikufaje, mzee alidondosha machozi. Tukiwa tunaendelea kushangaa kwa mbali tulimwona msichana mweupe mrefu kiasi, amebeba mtoto wa kama mwezi mmoja ubavuni, akitembea kuja uelekeo wetu tuliposimama. Wote tulimtumbulia macho kumwangalia kwa sababu pale ni makaburini. Tena ni eneo lisilo na nyumba nyumba. Sasa msichana kama yule alikuwa anatokea wapi mpaka amediriki kukatiza katikati ya makaburi yakiwa peke yake? Nilitaka kusema ni Salama, lakini kadri alivyokuwa akitusogelea alipoteza mfanano na Salama. Hatimaye alitufikia kabisa, alinifuata mimi akanipa mtoto akisema nimshikie mara moja, anataka ambebe vizuri. Nilimpokea, akatoa kitenge kwenye mkoba wake, akamchukua mtoto na kumweka mgongoni. Akajipitisha kile kitenge na kumbeba vizuri. Alisimama na kutuuliza, hamuogopi hapa makaburini peke yenu? Tulimshangaa sana kwa sababu sisi tulikuwa wanaume wanne, yeye mwanamke peke yake. Halafu anatuuliza hatuogopi. Tulimwambia hatuogopi. Akatushukuru na kuanza kuondoka zake. Tulibaki tunatazamana tu. Tulipomrudia yeye tulimuona anapotelea kwenye makaburi ya mwisho mwisho na kuingia kwenye kichaka. Niliwaambia wenzangu kwa vyovyote vile ujio wa yule msichana una sababu, na pia sio binadamu wa kawaida. Tulishindwa kusema ni Salama kwa sababu hakuwa Salama. Tulirudi nyumbani kwa kina Salama, baba alimwambia mkewe tukio la yule msichana mwenye mtoto. Mama alilia tena japo tulimkuta amepoa. Alisema huyo msichana alifika hata pale nyumbani akaomba maji ya kunywa. Baada ya kunywa akasema anakwenda makaburini kumfuata baba wa mtoto wake. Tulishtuka tena. Baba akasema basi ni Salama kwa sababu alipofika makaburini aliniletea mtoto mimi moja kwa moja na kusema nimshikie. Kwa kweli yalikuwa maajabu makubwa sana kuyasikia na kunitokea katika maisha yangu. Nilimuuliza baba kama wamewahi kwenda kutazama kwa wataalamu au viongozi wa dini, alijibu, mimi na familia yangu haiamini katika ushirikina. Tuliwahi kwenda kwa mchungaji mmoja tukamwelezea, akasema Salama alishakufa. Huyo tunayemuona ni kivuli chake tu, kitapotea. Wewe baba unaamini? Nilimuuliza swali. Inatia shaka kuamini. Kivuli gani hadi kinafunga ndoa, kinabeba mimba, kinasafiri chenyewe kutoka Dar hadi hapa Iringa? Tulikubaliana kwamba msichana aliyetujia makaburini ni Salama, na mtoto aliyenipa nimshikie ndiye mwanangu. Moyo uliniuma sana. Ndugu yangu alinipigapiga mabegani kama kunifariji kwa vile alijua nilivyokuwa naumia. Basi jioni mimi na ndugu yangu tuliondoka kurudi mjini kwenye gesti tuliofikia. Tulikuwa kama ndio tumefiwa siku hiyo, kwamba Salama mke wangu amefariki dunia. Kila wakati niliweweseka kutaka kujua alipo mtoto wangu baada ya kifo cha mama mtu. Wakati tukimjadili Salama, maswali mengi yalikuwa ni je, Salama alichukuliwa msukule au? Lakini ni msukule gani anayeweza kuingia mitaani na kuvaa vizuri na kupanda daladala?
Msukule gani huyo? Tulisema labda Salama alikuwa jini. Lakini ni jini gani alizaliwa kwa baba na mama ambao ni watu wa kawaida? Jini gani anakufa kwenye ajali ya gari? Tulikosa majibu ya moja kwa moja kwamba Salama ni nani hasa. Tulisema Mungu tu ndiye anajua fumbo hilo. Asubuhi iliyofuata tulipanda basi kurudi Dar es Salaam. Ile tunashuka tu stendi, simu yangu iliita mfukoni. Niliitoa haraka sana nimjue mpigaji. Nilimwambia ndugu yangu naomba awe Salama, akacheka. Mpigaji alikuwa Gideon. Nilipokea haraka. Nikauliza, Gideon vipi? Za siku. Nini kilitokea ndugu yangu? Nilimuuliza haraka hivyo ili nimsikie ataniambia nini. Gideoni alitaka kujua nilipo. Nikamweleza kuwa ndio nashuka stendi nikitokea Iringa. Akasema anakuja nyumbani. Kweli naingia tu nyumbani na ndugu yangu Gideon naye anaingia. Tulipokutana macho aliangua kilio kikubwa licha ya kumbembeleza. Gideon, ulikuwa wapi ndugu yangu? Hupatikani hewani tangu siku ile umeniacha pale tulipokaa tukimsubiri Salama akaja kukuchukua. Nini kilikupata ndugu yangu? Gideoni alilia tu. Tulimkalisha kwenye kiti kimoja sebleni maana alikuwa amechafuka sana. Nguo alizovaa siku hiyo ni zile zile alizovaa siku alipofuatwa na Salama. Nilimwambia ndugu yangu tumwache aliye hadi anyamaze mwenyewe ili aondoe uchungu moyoni. Na baada ya dakika kama 5 hivi, Gideon alinyamaza huku akikatisha kwikwi akaanza kusema. Anderson, uliniingiza kwenye shimo la kifo ndugu yangu. Hivi unajua tangu siku ile nilipopeleka barua ya posa leo ndiyo nimeachiwa. He, ndugu yangu, hebu tueleze kilichotokea. Tulipotoka siku ile tuliingia kwenye yale makaburi pale barabarani. Sasa nikamuuliza shemeji, mbona tunapita katikati ya makaburi badala ya kuzunguka? Maana nilijua tunakatiza kwenye zile nyumba za ng'ambo ya makaburi. Akaniambia tumefika. Tukatumbukia kwenye shimo kubwa refu. Nilikuta watu wamekaa eti wananisubiri mimi waone barua ya uchumba. Niliwaambia mimi sijatumwa kwao. Shemeji Salama akaniambia, wewe si umetumwa kuleta barua ya uchumba ya Anderson? Nilimwambia ndiyo, akasema ndiyo hapa sasa. Mle ndani ya shimo mlikuwa na giza totoro. Watu hatuonani. Unajua kuna watu kwa sababu wanaongeaongea. Nilianza kutaka kuondoka lakini nitapitia wapi sasa? Kule tulifika kwa kutumbukia shimoni. Halafu pia walinishika na kuniingiza kwenye chumba wakaninyang'anya simu yangu. Siku zote nilikuwa na kunywa uji tu. Leo ndio nimeachiwa na kukabidhiwa simu yangu. Yaani hapa sielewi Anderson ni nini. Alilia Gideon. Na mimi nilianza kumsimulia Gideon kilichokuwepo wakati yeye hayupo. Nilimsimulia hatua kwa hatua, tendo kwa tendo. Muda ule uliponipigia kuniuliza niliko ndo tulikuwa tumeshuka kutoka Iringa, nilimalizia. Kwake pia ilikuwa maajabu makubwa kusikia nilichokuwa namwambia. Alionekana kupata mshtuko mkubwa. Siku hiyo Gideon alilala kwangu. Alioga nikampa nguo zangu kuvaa. Asubuhi alikwenda nyumbani kwake kupumzika. Siku ya pili ndiyo alianza kuja Mwenge. Ilikuwa simulizi miongoni mwa wauza mitumba ya Mwenge wakati ule. Kila mtu alitaka kujua kwa undani nini kilitokea. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusababisha mimi na Salama kumalizana kwa njia ya amani. Nilichukua namba ya baba yake Salama, lakini sijawahi kumpigia kumuuliza maendeleo ya kule. Niliamua kuiacha akili yangu iangalie mambo mengine.
Na kuhusu kuoa bado nipo sana. Lakini kila nikikaa kinachonishangaza ni kukuta msalaba bila kaburi. Ni rahisi kukutana na kaburi bila msalaba, lakini sio msalaba bila kaburi. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.